Filipi ya kerĩ chapter 2 3 to 4 ĩrĩa yugaga na gĩthũngũ ĩkauga, "Do nothing from selfish ambition or conceit, but in humility count others more significant than yourselves. Let each of you look not only to his own interests, but also to the interests of others." Ukisoma, tujipe shughuli na mambo ya watu wengine, sio tu mambo yetu binafsi. Na huo ndio mwito wangu wa leo nikiwa hapa Mathira, niwaulize tujali watu wengine tunapojali mambo yetu, na tusiwe watu wa kujipiga kifua. Let us act with a lot of humility and put the interest of others ahead of our own interest. Hata sisi tukiwa viongozi wote tuweke mambo ya wananchi wetu mbele kuliko mambo yetu ya kibinafsi, ili wakati tunarudi kwenyu kuwaomba kura, tuje tuwapee report card, tuwaambie mambo ya majani chai tumewafikishia wapi, kama hapa Mathira, mambo ya maziwa, wale wanalima wako wanafuga ng'ombe wa maziwa, tumewafikishia hiyo kazi yenye mlitupea wapi, mambo ya kahawa imefika wapi. Lakini tukija tuliwaambia pesa mfukoni, kazi ni kazi. Tukakwambia hata ukiwa mama mboga tutakujengea soko, tuje tukuambie soko tunajenga wapi hapa Karatina, tukuambie tunarudisha pesa kwa mfuko yako namna gani. Na ndio nataka nikubaliane na wenye wameongea mbele yangu, hata mambo ya one man one vote one shilling, wale wanasema 1 kilometer one vote, hiyo sio mambo tunafaa kutumia kama viongozi, hasa tukiwa viongozi wa kitaifa, kugawanya watu wetu na kutenga watu wa jamii yetu ama region yetu, kujitenga kwa Wakenya wengine. Tufanye kazi sote pamoja, tuongeleshane, tuulizane Kenya ambayo itakuwa na usawa kwa kila Mkenya. Kenya ambayo ukiwa wewe ni mtu wa hapa Mathira, utaenda Mandera kufanya biashara, upate pesa, uweke mfukoni, uelimishe watoto wako. Mtu akiwa Mandera akuje Kikuyu afanye biashara na apate pesa, aelimishe watu wake, tuwe na Kenya.